Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan ameagiza vyombo vya uchunguzi kumpatia taarifa ya kina kwa haraka kuhusu tukio baya la mauaji ya kiongozi wa CHADEMA Ali Kibao na mengine ya namna hiyo. Nikimnukuu Rais Dkt. Samia katika taarifa yake amesema, "Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa CHADEMA Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya Mzee Kibao, ndugu jamaa na marafiki." Aidha, wakati huo huo, katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM Taifa ndugu Amos Makalla akizungumza na wananchi wa wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara amesikitishwa na tukio hilo na kutoa kauli hii.
Nimeona kwenye vyombo vya habari kuanzia asubuhi na mpaka sasa. Nitoe pole kwa chama cha CHADEMA kwa kumpoteza mmoja wa wajumbe wa secretariat Bwana Ali Kibao. Nimekuwa nikifuatilia. Sisi ni vyama vya siasa. Inapokuja swala la ubinadamu, siasa unaweka pembeni. Nawapa pole kwa msiba, kifo cha Ali Kibao ambaye alikuwa mjumbe wa secretariat ya CHADEMA. Na mimi niombe kwamba jeshi la polisi likatimize wajibu wake wa kuendelea na uchunguzi wa jambo hili ili tuweze kupata taarifa baada ya uchunguzi huo. Narudia tena kuwapa pole, na katika hili sisi ni vyama vya siasa, ni binadamu, utu, na ndio maana nimesimama kwa heshima kubwa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kutoa pole hizo.
Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.